Sasa tusome neno katika kitabu cha Injili ya Luka. Sasa naomba tusome neno katika kitabu cha Luka mlango wa 12. Asante sana.
Luka mlango wa 12 mstari wa 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Asante sana, naomba tukae. Ninakuzungumzia habari ya kuwa tajiri wa kwa Mungu. Nakuzungumzia habari ya utajiri. Kuna utajiri wa aina mbili kwa mwanadamu: hata mbuzi, hata ng'ombe, hata kuku, hata punda, hata ngamia, hata twiga. Mwanadamu ana hiari ya kuwa tajiri katika maeneo mawili. Kwa hiyo unaweza ukawa tajiri ukatafuta Tanzanite, ukawa tajiri ukatafuta ng'ombe wa maziwa ukafuga yule mtu mtajiri sana na ng'ombe 300 wa maziwa. Naweza ukawa tajiri sana ukaoa wake 6 7, alafu watu wakasema huyu mtu ana wake wengi sana, ni tajiri kwa wake wengi sana. Lakini pia mtu anaweza akawa tajiri wa umalaya, maisha ya ukahaba. Anaweza mtu akawa tajiri wa ardhi. Mimi nina ekari 500 kule Mtwara, na ekari 500 kule Musoma, na ekari 2000 kule wapi kule Karagwe, alafu na nyumba. Utajiri, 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 kukusanya. Naomba unisikilize vizuri sana, kukusanya, gathering. Unakusanya kila ambacho unakiona mbele yako huku duniani. Kwa hiyo mama, mtu wa hakika anaweza kukusanya wanaume wengi sana. Ngoja nikusanye wanaume wengi sana, huyo akinipa shilingi milioni 3 kwa mwezi, mwingine milioni 3, alafu na wanaume kama 35, 35 mara milioni 200, sasa hapo kwa mwezi basi ndiye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mmoja, mwanamke mmoja kule mjini Arusha, ana nyumba za kibiashara Arusha, Mombasa, Dubai, Dar es Salaam mpaka Msumbiji kule. Kwa sababu pato lake kwa mwezi ni karibu yani kama milioni 900 kwa mwezi. Kulingana na wanaume wengi sana, mpaka na mawaziri, mpaka na maprofesa, mpaka na manini, anao kila mahali, wanamrushia hela tu, wanamweka kwenye akaunti yake. Kwa hiyo anaweza mwingine akasema kwamba yani mimi nina migodi Tanzanite kule Mererani, alafu nina migodi tena yani ya almasi kule Shinyanga, alafu nina migodi mingine sasa ya sijui ya nini, sijui wanaita nini, sijui kitu gani huko Tanga, migodi gani, sijui ya Emerald, sijui majina yao maji. Basi ana migodi mingi tu. Migodi mingi tu, yani mpaka viongozi wa serikali wa dunia wanamfahamu, yani tajiri. Kwa hiyo anaweza akachukua kama bilioni kama trilioni 1 namna, akasema nakusaidia sijui waziri fulani au sijui mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, sijui nani mkurugenzi fulani, yani nakusaidia bwana, hii nimekusaidia tu hela kidogo, shilingi trilioni 1. Tajiri. Ndivyo ilivyo mtu anayejitajirisha, anayekusanya vitu vyote, anakusanya iwe ni ardhi, ni madini, ni mashimo, ni magari, ni aeroplane, anakusanya, lakini hajajitajirisha kwenye utajiri wa Mungu. Sasa nimekuambia leo naongea habari ya utajiri wa Mungu kwa sababu utajiri wa dunia unaofahamu.
Si nimetaja sasa hivi hapa. Sasa nakwambia niangalie upande wa pili wa shilingi. Na upande wa pili wa shilingi nakwambia ni utajiri wa kimungu. Utajiri wa kimungu. Sasa hivyo vitu vyote unavyokusanya, malaya wote unaokusanya, mke wako unampa shilingi 30,000, baba hii itatosha hata mboga. Mke wako unampa shilingi 30,000 kwa wiki. Naongea na dunia, na dunia ni wewe unayenisikiliza, kwa sababu haya ninayozungumza ndivyo maisha yako yalivyo, na umekosea sana. Uwe ni wa kike ni wa kiume, I'm addressing this message to you. Umekosea sana. Na kwa kuwa umekosea sana, ndio maana nimekuja ili nikuzungumzie kitu ambacho unatakiwa ufanye marekebisho. Unamwachiaje mke wako shilingi 3,000 kwa wiki, lakini unatumia karibu milioni 100 kwa mwezi kusambaza kwa malaya ulio nao Dar es Salaam na Shinyanga na Arusha mjini na Moshi na Nairobi na Mombasa, ambao ndio unafanya nao kazi ya ukahaba na uzinzi. Mke wako ana watoto watano na mwachia shilingi 3,000 kwa wiki. Umekusanya wahuni wengi. Unaweza ukamkuta baba, anaweza kumkuta mwanamume ana nyumba 20, 30, ana nyumba Maji ya Chai, ana nyumba Arusha mjini, ana nyumba Dar es Salaam, ana viwanja kule Dodoma, ameshanunua juzi juzi, wakati viwanja vikipimwa ameshachukua viwanja na kimoja ameshamaliza ghorofa 5. Kuna watu hivi ninavyozungumza Maji ya Chai, wilaya ya Arumeru, Tanzania, ambaye shilingi trilioni 1. Usishangae kwamba kuna watu ambao trilioni 1 ni sehemu ndogo sana ya hela alizonazo yeye. Kwa hiyo kazi yake ni majumba na malaya. Natumia neno malaya ili mnisikilize vizuri kabisa dunia, na sijakosea, maana Yesu anasema kizazi, kwenye Mathayo mlango wa 16 Yesu anasema kizazi kikaidi na cha zinaa. Tunaishi kipindi cha zinaa, cha umalaya wa kila namna, baba, mama na mke wake na watoto hata wa miaka 6 tu. Hiyo yote imezungumzwa kwenye Biblia. Kukusanya, sio tu unakusanya majengo, sio tu unakusanya mashamba, sio tu unakusanya majumba, sio tu unakusanya sijui viwanda, unakusanya na malaya, unakusanya na wachawi, unakusanya na washirikina. Wachawi wote walioko Afrika Mashariki. Unaweza kuta kuna mtu hapa ananisikiliza wakati sauti hii inavyokwenda, unaweza kuta kuna mtu ananisikiliza ambaye yani lazima kila wiki mara moja au kila mwisho wa mwezi aende Uganda, aende Kongo kupeleka mahitaji kule na kwenda kurenew, kupekewa mazindiko ya boma kwa upya, apeleke shilingi milioni 800 Burundi kwa ajili ya kujizindika kwenye uchawi wake, utajiri wake. Wako watu namna hiyo. Sasa utashangaa sana mtoto wake, kijana wake anayesoma shule ya sekondari form 1 hana viatu, na baba yake ndiyo huyo ambaye amejazana malaya wa kila maana kwenye mikoa na kwenye nchi ya Tanzania. Anamwambia wewe ni mtu mzima, jitegemee, mwambie mama yako akutafutie hela. Ni mtoto wake ambaye hana kitu, anasoma kwa shida mpaka anasaidiwa na shangazi malipo ya shule. Kwa hiyo Biblia katika kitabu cha Luka mlango wa 12 mstari wa 21, Yesu Kristo Mungu ameweka bayana kwamba kuna utajiri wa aina mbili. Yaani kazi yako na roho ya kukusanya kusanya kila ulikiwa nacho duniani, au unasikia kwamba kiko duniani unakusanya. Huo ni utajiri wa aina moja. Sasa niruhusu niondoke hapo niende kwenye fungu jema, maana hapo nimezungumza ni kwenye fungu la kuzimu. Sasa niende kwenye fungu la uhai. Kuna utajiri wa mtu kuwa tajiri, kuna utajiri wa mtu kuwa tajiri wa Mungu. Amekuwa ni mtu wa Mungu mpaka amekuwa tajiri. Alianza kuwa na duka la kuuza, Alianza kuwa na kibanda cha kuuza sabuni ya kufua nguo, baadaye anauza sabuni minara, baadaye na sukari. Duka lake sasa limeondoka kwenye mtaji wa shilingi 100,000, lina mtaji wa shilingi sasa milioni 2. Anapanuka vile. Baada ya miaka fulani duka lake limekuwa likubwa, lina mtaji wa shilingi sasa milioni 10. Baada yake sasa duka lake limekuwa likubwa, ana mtaji wa shilingi milioni 100, na baadaye ana duka la ghorofa 5 kwenda juu. Linatanuka kidogo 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 kidogo, anzia 100,000, sasa hivi ana duka lenye thamani ya shilingi bilioni 1. Na siku ambayo unakata roho, hayo manyumba na hayo malaya wote ni bye bye. Hayo manyumba na migodi yote hiyo ya madini na majengo yote na wahuni wote uliokusanya na mashamba yote na magari yote na mabasi yote, Express Dar es Salaam, Express Mombasa. Yaani wewe kwenda kwa rais ni kama ni kwenye nyumba yako tu. Maana umetajirika kiasi ambacho utajiri wako na maarufu wako hauna mahali ambapo ingilia. Endelea. Lakini vuta pumzi. Saa Mungu alipoweka roho yako tusema sasa ndio mwisho wa mapigo ya moyo wake. Full stop. Onesimo Urio akisikia tena, maana ndiye amesema hapa kwamba sikilizeni maneno mnaohubiriwa hapa. Yeye alikuwa anatolewa nyama kwenye mdomo kwenda kuweka kiraka kwenye kibofu cha mkojo. Anakuja kwenye mkutano amevaa mirija ya kukojolea, kwa hiyo inabidi avae shuka kiunoni, maana hawezi kuvaa suruali. Ubarikiwe Onesimo, na abarikiwe Yesu aliyekutendea na ambaye amekuinua kufanya kuwa ishara. Wa kukusanya vitu vya dunia unakusanya kweli. Ukienda Dar es Salaam unasema ana binti kule Kariakoo kisura namna hii. Yaani wewe kazi yako ni kukusanya tu. Nani mwenye sura ambayo watu watashangaa? Huyo awe mke wako, hata kama ni mke wa mtu unakusanya tu. Hata kama ni mume wa mtu unakusanya tu. Na mtoto wako kama wamsifu sana sura yako anataka kumuua. Mtoto wako wa kuzaa kama usikia akisifiwa sana, baba fulani ana mtoto mzuri, unatamani afe. Migodi Mererani imekusanya. Benki, yani Arusha una benki akaunti. Mombasa una benki akaunti. Ukienda Uganda una benki akaunti. Ukienda Amerika una benki akaunti. Ukienda Sweden una benki akaunti. Kila mahali kuna benki akaunti tu makusanya. Kusanya benki akaunti tu. Mashamba yote unataka maji ya chai na shamba na jengo la kisasa. Dodoma unataka kuwa na shamba eka 50 na jengo la kisasa. Na wanawake huko huko kila mahali ambapo na mashamba na majengo, na wanawake huko huko au wanaume huko huko wengi tu. Wale ambao watafanya wapate sifa. Kusanya tu. Lakini kitabu alichosoma Joshua kinasema hivi: ndivyo ilivyo mtu ambaye anakusanya, akienda Tabora anakusanya, akienda Majayata anakusanya, akienda Ngorongoro anakusanya, akienda sijui mji mpya anakusanya, akienda shule anakusanya. Yaani kazi yake ni kusanya, anataka dunia hii yote kuibeba yeye. Lakini hajapenda kutajirika kwa Mungu. Hajakusanya hata tembe ya vumbi ya Mungu. Hata tembe ya vumbi tu ya Mungu. Hata tena huko hata hajui kwamba kuna kitu kingine zaidi ya kukusanya dunia. Kuna mambo mengine juu huku juu mbinguni ambako ndiko jua linatokeaga kwenye mawingu. Huko ambako mvua inamwagilia duniani panaitwa mbinguni. Hana hata habari kwamba huku juu mvua inakotokeaga kuna vingine vya kukusanya. Alafu Yesu akasema ndivyo inavyokwenda kuwa kwa mtu anayekusanya vya dunia vyote. Ndivyo inavyoenda kuwa. Yesu alitangulia kabla mstari wa 21, alitangulia kusema hivi: Mtu mmoja tajiri, shamba lake lilizaa mazao mengi sana, maharage, mahindi. Ukisoma hiyo Biblia wakati umefungua macho vizuri na Yesu anakuongoza, utajua kwamba halikuwa ni zao limoja tu la maharage au ni zao limoja tu la mahindi, ni mazao mengi, mahindi, maharage, sijui mbaazi. Kwa hiyo shamba la mtu ambalo lina mazao mengi sana likazaa sana mwaka huo, mwaka huu, mwaka jana likazaa sana. Tajiri yule sasa akasema, ha, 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 ha. Sasa ninavuna magunia maelfu kadhaa ya mahindi, magunia maelfu kadhaa ya maharage, magunia maelfu kadhaa ya mbaazi, sasa na magunia kadhaa na magunia kadhaa maelfu. Nitaweka wapi utitiri wa maelfu ya magunia ya mazao? Hakungojea ajibiwe na mtu yoyote. Alikuwa amekaa hapo kitandani anawaza kama wewe unavyowaza tu. Sasa ununue trekta ngapi? 20? Au kama unavyowaza tu. Sasa ujenge jengo lingine la kisasa. Ujenge wapi sasa? Kule Usa River juu juu kule, uongee na wahusika wa kule Usa River juu, shika hapa shilingi bilioni 1, nitafutie maeneo huko Meru bwana. Unataka kujenga wapi sasa? Kule Poli? Unataka kujenga wapi sasa? Kule Same? Unakaa unawaza. Na huyu mtu tajiri sasa akakaa anawaza. Sasa magunia na magunia na magunia na magunia. Wafanyakazi wangu wako shambani wanavuna magunia na magunia. Ninaenda kuweka wapi utitiri wa utajiri wa magunia ambao haiwezekani kuhesabika? Maana kama ni kuuza nitauza, yatabakia magunia maelfu. Kama ni kuwapa masikini wale wanaorambaramba hapo nyumbani kwangu, nimeshawapa magunia kama 800 hivi, bado imebakia magunia kama bilioni 1. Nitatoa wapi sasa mahali pa kuweka magunia? Akasema hivi, ninaenda sasa kuachana mbali na hizi ghala nilizo nazo. Sio ghala moja. Ukiangalia Biblia yako utaelewa vizuri kama utasoma vizuri. Sio ghala moja, store moja. Akasema naenda sasa kuachana na hii store nilizo nazo, naenda kutengeneza store nyingine, stores. Naenda kutengeneza ghala nyinginezo. Kwa maana ghala moja, mbili, tatu hazienee mazao yake. Naenda kutengeneza ghala nyingine, store ya kurundika almasi zangu na ng'ombe zangu na kuku zangu na mahindi yangu. Yaani hata kama ni kule Same nitafuta ardhi nikaweke store, hata kama ni kwa Unga Limited kule nitatoa shilingi labda kama milioni 900 hivi. Alafu bwana mmoja kule achili eneo lake lote, eka zile zote 8 niweke pale store. Kwenye hiyo store sasa, hiyo ni store yangu ya kuweka maembe tu na viazi mviringo tu. Alafu nitanunua pia hata na kama kule Unga Limited kule juu Ngaramtoni ya juu. Nawaza pia kununua kule Babati eneo lingine likubwa kabisa, nijenge ghala la gorofa niweke huko ulezi tu. Akaanza kupanga. Panga tu. Akasema yule tajiri, sasa ninakwenda sasa kula na kunywa, maana nina ghala, nina stores kule Same, nina store yangu kule Meru na majengo yangu, kule Dodoma na majengo yangu na mashamba, kule Babati na makahaba malaya wa kwangu 30, na kule Dodoma wako wengine, na kule Majani sehemu ya Ngorodoto wako wengine, Mji Mwema kule Mji Mpya wako wengine. Sasa mang'ombe nimejazana kule sijui Handeni. Sasa yule tajiri anasema sasa nimeshajaza magala store, sasa ngoja nipumzike, niambie nafsi yangu, sasa naenda kula na kunywa. Mimi ni mkurugenzi fulani, sasa naenda kula na kunywa. Mimi ni mzee wa nyumba kumi kumi, sasa naenda kula na kunywa, wote hao wako chini yangu. Mimi sasa ni mwalimu mkuu, naenda kula na kunywa, nina vyote, nina mavyeo. Mimi sasa ninajuana na waziri mkuu, naenda kula na kunywa. Mimi niko juu sana, hapa nifikia hapo kitu kinachoitwa mauti. Sasa kazi yangu ni raha, kula na kunywa. Mimi sasa nina shahada zangu nane, shahada zangu nane. Nani asiyejua nimesoma kuliko watu wote huko Majani Chai? Naenda kula na kunywa. Neno kuu ni kula na kunywa. Imeandikwa kwenye Biblia kwako. Ujumbe hapo ni kwamba wanadamu wanasema sasa mimi hapo nilipo na ujana wangu naenda kula na kunywa tu. Biblia inasema hivi, Wakati umekaa kitandani kwako usiku wa leo, unasema sasa mimi kazi yangu ninavyo vingi sana, ninakula na kunywa. Biblia inasema hivi, Mungu hajasema John Raphael, wala hajasema mchungaji, wala nabii, wala mhubiri, wala shemasi, wala hajasema mjomba wala shangazi. Laiti kama ni shangazi ndiye anayekuja usiku huo kukukatisha raha yako. Usiku anakuja Mungu saa 8 za usiku anakuambia wewe, za Mungu umetoka wapi saa hizi? Yes. Alikuwa anakupigisha hatua kwa miaka 30 iliyopita. Mungu anafuatilizia hatua, unakata kushoto, unakata kulia, na anakufuatilizia tu. Usiku wa leo una mgeni, sio mgeni wa shangazi, sio mgeni wa mjomba, wala kaka, wala mama mdogo, wala rafiki ndio sema naye. Unaenda kuwa na mgeni usiku wa leo aitwaye Mungu, utakuwa naye. Sasa Mungu umekuja, mbona umekuja kwa dharura kuniambia? Hana haja kuja kwa kuambia. Na anakuja kukuambia hivi wakati una hema hema pale kitandani. Usiku wa leo watahitaji roho yako. Finish. Usiku wa leo wanahitaji roho yako, imeandikwa. Hivi vyote ambavyo vimekusanya vitakuwa vinatumiwa na nani? Usiku wa leo, sio kesho. Usiku wa leo Biblia inasema Mungu akaja chumbani mwa yule tajiri aliyoko Majachai, aliyoko Tanzania, aliyoko Arumeru, aliyetamba na watu wanakwenda kwa magoti kama watampa hata unga wa kwenda kupikia watoto uji. Umetamba Meru, Arumeru nzima, umetamba mkoa wa Arusha, umetamba Tanzania. Na sisi wote tunasalimu amri, wakina John, wakina nani, sawa. Sisi tunasalimu amri bwana, tunaokota okota huko. Kama ndivyo hivyo tunaokota okota jijilala. Anakuja ambaye hakuna mahali pa kusalimu amri, mgeni aitwaye Mungu. Mungu nafuata nini sasa? Mbona hata sijaja kwako? Nakuja sasa maana nimekuba. Wanahitaji roho yako usiku wa leo. Sasa hivi yote umekusanya na mabati na maharage na maembe na magala yote na viwanja kule Dodoma na magari ya Entebbe Express na wake wengi sana na waume wengi sana na viburi. Umeshakusanya na viburi vingi sana na kujiona na kujisifu. Ukisikia nazungumza kwenye uwanja wa pale Getsemani unatema mate, unadhihaki, unadharau. Sasa nimekuja kukuchukua bwana. Si mimi ndiye nimekuleta huku duniani, sasa nimekuja kuchukua roho yako inatakiwa. Nipe nafasi basi niage watoto. Hapana. Mungu hatakupa nafasi ya kuaga watoto wala mke wala mume wala jirani. Unasikia hapo nje baadaye, oh, jamani jamani. Tumkimbize mara moja kwenye hospitali ya rufaa. Tumwanzishie hapo USA. Tumwanzishie hapo USA kama atapata msaada wa kwanza, alafu tupate gari ya kwenda KCMC. Anakuja Mungu anasema sasa wanataka roho yako. Kile kitu ambacho ndicho kinafanya moyo wako unapiga mapigo didi didi. Didi didi. Hapa kifuani. Anahema bado. Anahema bado. Wanaweka mkono usiku wa leo. Hiyo siku Mungu anakuja kukutembelea nyumbani kwako, chumbani. Chumbani, wala mke wako wala mume wako nakwambia hatajua, wala askari wa kulinda gate hawatajua, wala mbwa wale hawatajua. Kuna kitu huko nje mara moja, askari wako salama, mbona mbwa anabwata tu na hawajapiga filimbi? Grili yako Mungu hatafungua, wala askari hatasema nao, atakuja moja kwa moja. Amepitia wapi Mungu jamani, akaja mpaka kitandani kwangu hapa? Wewe mke wangu, hukusikia hata mtu anagusagusa mlango na ufunguo, ufunguo umeweka wapi? Ufunguo uko mlangoni, ameingia tu. Mke wako ataanza kulia, unaniacha mjane, unaniacha mjane. Hao watoto wako wataanza kulia, Mungu usimchukue baba yetu, usimchukue mama yetu. Lakini Mungu akatoa akasema, sasa langu ndilo linalosimama. Yesu akasema hivi ndivyo inavyokwenda kuwa. Hivi ndivyo inavyokwenda kuwa. Mstari wa 21. Hivi ndivyo inavyokwenda kuwa kwa awaye yote, whoever. Sio kwa yule fulani. Najaribu kuparaphrase hilo neno. Hivi ndivyo inavyokwenda kuwa kwa mwanadamu yoyote, wa ngazi yoyote, wa jinsia yoyote, wa kabila lolote, popote duniani.
Asiye kusanya ya Mungu na kukusanya na kukusanya ya Mungu,
Ya Mungu, ya Mungu, utakuwa tajiri. Lakini kama unakusanya ya kwako tu, ya kwako tu, mke wako tu, mume wako tu, dunia yako tu, tumbo lako tu, ng'ombe zako tu, mbuzi zako tu, mashamba tu, ndivyo inavyokwenda kuwa. Kama haijatokea, subiri tu, ni wakati haujatimia. Hauendi kukusanya mpaka kukusanya mpaka mpaka, alafu Mungu ananyamaza namna hii, kwa sababu hakukuleta duniani ili ukusanye dunia yake na uondoke nayo. Hivi ndivyo inavyokuwa kwa yote anayekusanya dunia, lakini hataki kukusanya hata punja ulezi kwenye mambo ya Mungu alionao. Amekinai, hana kazi nayo. Simama juu nikuambie jinsi ya kukusanya ya Mungu, alafu kuanzia leo uanze kuwa bingwa. Sasa mimi ni mmojawapo ambaye hivi unavyoniona hapa nakusanya ya Mungu wa mbinguni. Ndio maana niko kwenye hili jukwaa nakusanya. Nataka na wewe sasa upate hilo jina kule mbinguni. Sasa anakusanya vya huku kwetu juu mbinguni, anajitajirisha na mambo ya mbinguni, anajitajirisha. Njoo, njoo wewe kijana, njoo. Wewe uliko bado. Bwana akuondolea ugonjwa wako. Bwana akuondolea tatizo lako lolote. Nenda. Bwana Yesu akuponya, akufanye pia kuwa chombo chake. Atafanya usiku wa leo. Ujumbe wa jioni hii, nataka ugeuke, uanze kukusanya utajiri wa Mungu. Nataka ugeuke siku ya leo, na maana ya kugeuka, maana yake repent, tubu. Usimwambie Mungu nilishaokokaga mimi, naitwa Eliakesia, naitwa John. Tubu dhambi zako zote leo sasa hivi. Umwambie Yesu, ninahitaji kuanza kukusanya ya mbinguni kuanzia leo. Yohana mlango wa 14, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nenda kwa Yesu. Bila Yesu huwezi kwenda kwa Mungu Muumba na kuanza kukusanya. Yesu ndiye mlango. Yohana mlango wa 10, Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Asiyeingia kwa Mungu, anayetaka kukusanya sasa utajiri wa mambo ya Mungu, pitia kwenye mlango wangu. Japo ni mlango mwembamba, pitia. Wembamba wake ni kwamba mume wako hataki au mke wako hataki, ama dini yako au haitaki, wala wachungaji wako hawataki uingie kwenye mlango mwembamba uitoe Yesu. Ili mradi unahitaji kukusanya sasa, kuanza kujitajirisha mambo ya mbinguni. Na nakuzungumzia leo, siku ya leo ya Jumapili, you must start gathering heavenly things. Lazima uanze kukusanya utajiri, uwe tajiri, tajiri, a rich man, mambo ya Mungu Yehova Shaddai. Ukusanye. Kama mkusanya uzinzi na ukahaba na ulafi na kusengenya na kiburi na uongo na hila na unafiki na uongo na kutukana na ulevi na tamaa na ushirikina, umekusanya, umekusanya, umekuwa kama jalala ambalo halijulikani na takataka gani za shetani na ibilisi na madhambi yote na kuiba na kutukana na uzinzi na kwa watu. Sasa hivyo vitu vyote mwambie Yesu, nitapishe, nitapishe, nipe dawa ya kutapika. Atakutapisha, damu yake inatapisha, damu yake inatapisha takataka za dunia. Damu yake Yesu inatapisha takataka zote za dunia na mauti. Si umesikia huyu anaambia kwamba roho yako inatakiwa usiku wa leo? Hivi roho ikiondoka maana yake nini? Si mauti. Sasa mauti imeanza kusema sasa. Sasa mwambie Yesu sasa hivi sijaondoka kwenye hili jukwaa. Mwambie Yesu nitapishe mauti. Hakuna njia nyingine. Nataka uanze sasa hivi kuweka reverse gear. Weka reverse gear, urudi katika Mungu aliye uzima wako sasa na milele. Weka reverse gear. Gari lako limekwenda sasa, limeshaweka pua korongoni. Maisha yako yamo korongoni.
Ni tairi za nyuma tu ndizo bado ziko ardhini, lakini sasa naelea juu. Umewahi kuona gari ambalo limegonga pembeni mwa daraja? Unasema Mungu wangu, kitu gani kimefanya ile gari halijatumbukia kabisa? Ni tairi tu za nyuma zimebakia pale kwenye barabara. Ndio wewe. Ndio wewe. Ndio wewe. Lakini ukitaka sema Yesu niokoe, atakuokoa, atakuponya. Na mikakati hiyo ambayo shetani amekufundisha tangu hujazaliwa tumboni mwa mama yako. Biblia inasema nilikuwa ni mtenda dhambi tangu tumboni mwa mama yangu. Nitatubu, nitaanzia wapi Yesu? Njoo kwake Mungu wa mbinguni, return. Njoo kwake Mungu wa mbinguni, mrudie Mungu leo. Uanze kukusanya sio tu afya ya kichwa, ya figo, ya ini, ya macho, kibofu cha mkojo, tumbo la uzazi, miguu, sijui mapafu na uti wa mgongo na magoti na moyo na pita pita. Sio tu Yesu atakuponya ugonjwa wote huo. Ataanza kutafutia na viazi mviringo. Viazi mviringo hivi vya kumenya na kutengeneza chips. Nyumbani kwako pataanza na viazi mviringo kuwepo pia na chumvi, ambayo sasa hivi ni shida shida mpaka ukakope kwa jirani. Rudi njoo mwambie Yesu. Yesu, nahitaji sasa nifungulie lango la kujitajirisha mbinguni. Anza na roho yangu sasa hivi. Naimwaga roho yangu kama mtu anayemimina maji ambayo hayachoteki tena, ukishamwaga hapo chini yamezama, yamezama. Yesu njoo, zama kwenye roho yangu tangu sasa. Niachike kwenye ndoa yangu, nisiachike mume wangu, mke wangu, maisha yangu, nifukuzwe kijijini, nitengwe na ukoo. Yesu, nakuja kwako Yesu. Nahitaji sasa hivi lisinipate lile ambaye anakusanya vitu vya dunia kama yule tajiri ambaye anasema nitakula na kunywa, alafu usiku huo Mungu akamtembelea akamwambia sasa mwisho wako wa kupumua ni leo. Lisinipate hilo, maana maandiko yanasema ndivyo itakavyokuwa kwa yeyote ambaye hana utajiri wa mambo ya mbinguni. Na wewe uko na tajiri wa mambo ya mbinguni, ulikuwa nayo. Na mimi sikuwa nayo. Niliwahi kutoka Tanga ninakuja Meru Arusha kutembelea Christmas. Gari nayo iliesha Volkswagen nilishia pale barabara ya Machame. Nakuja kushtukia nimelazwa hospitali Machame. Niko kijana mdogo wakati ule sijui na miaka 20, 19. Nakuja na Volkswagen kutoka Tanga mjini kutembea tembea kidogo. Gari tu imeacha barabara kiko kwenye pori. Naendesha. Wala haikuwa ya kwangu. Asinge ninusuru Yesu siku hiyo, ndio ningeishia hapo. Roho yangu ingetakiwa kwenye hicho kichaka. Naomba leo nimekuambia habari ya kwa nini sasa usifungue macho ujitajirishe kwenye ya Mungu. Uzima wa sasa hivi anzia utosi mpaka nyayo na uzima wako wa milele. Kwa sababu hata sasa hivi kama ukiponywa kama ulivyoponywa na Yesu kwenye huo mkutano, huu mwili iko siku ambayo utaachana nao tu, itabakia roho yako. Roho yako ikibakia inaenda wapi? Kwa hiyo jiandae sasa hivi kutajirisha kwenye uzima wa mwili wako, figo, kichwa na uzima wa milele. Akuponya Yesu akuponyaye. Raza, tusimame. Weka mkono wako mahali panapouma. Uanze kupokea sasa utajiri wa Yesu. Uanze kupokea sasa hivi kujitajirisha kwa mambo ya Mungu. Na mwenye utajiri wote wa Mungu jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiye fungu jema. Andaa moyo wako. Mungu, nimesikia. Nisiwe tajiri tu wa redio pale nyumbani kwangu, na tajiri wa watoto, na tajiri wa shuka, na tajiri wa godoro la inchi 6, na tajiri kule jikoni mimi na mchele, alafu na chumvi ya kutosha na sukari kilo 3. Hivyo ninavyo kweli, lakini hivyo ndivyo nini Mungu wa mbinguni nimesikia kwamba sasa naweza nikawa na hivi vitu vyote, na sebule na kitanda na chumba na mme na watoto na mke, lakini ukaja usiku wa leo ukasema unatakiwa roho yako, maana umeshahidi kwenye ule mstari wa 21, ndivyo inaenda kuwa kwa mtu yeyote duniani ambaye anajitajirisha na mambo ya dunia hii, lakini amekataa kujitajirisha kwenye mambo ya Mungu wa mbinguni. Mungu anataka uwe tajiri kwake, na utajiri wake uko mikononi mwa Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye waraka wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11, na hii ndio ushuhuda kwamba Mungu alitupa sisi uzima, uzima wa milele, na uzima huo uko mwanaye Yesu Kristo. Aliye naye mwana anao uzima,